Kwa jina naitwa Ali Mnunduma, ndio afisa mtendaji mkuu wa timu ya Mbeya City ambaye nimeanza majukumu yangu mwezi wa 12 mwaka 2023. Liko swala la jezi ni jambo ambalo pia wadau wengi wamekuwa wakilizungumza, na niwaambie tu kupitia kikao chenu leo, wapenzi wote wa Mbeya City, wale wote ambao wamekuwa wakiulizia kuhusu jezi za Mbeya City, tunaendelea na ukamilishaji wa process za kuagiza, na wiki ijayo tutawajulisha rasmi jezi zitakazokuwa zinatumika na mashabiki na jezi zitakazotumika na timu. Kwa maana sasa wale ambao watakuwa wanahitaji basi tutakuja kuweka vizuri. Kwa hiyo niseme tu kutumia nafasi hii watu wakae tayari kwa ajili ya kuzinunua tu hizo jezi. Kwa hiyo bei na aina zilivyo na muundo wake tutazitoa kwenye wiki ijayo kwa ajili ya mwishoni mwa wiki ijayo kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo hilo na lenyewe nimeona nilizungumza leo kwa sababu ni watu ambao namjibu mmoja mmoja. Kwa hiyo nimeona nitumie nafasi hii kuwajulisha kwamba swala la jezi tutakuja nayo ili tuweze kurudisha ile papo. Ukiona kila mtu anapojaribu kuizungumzia Mbeya City anazungumzia the purple. Kwa hiyo lazima turudishe ile papo ambayo inafahamika na imezoeleka. Na bodi ilisharidhia juu ya mabadiliko hayo kuweza kuweka vizuri ili turudi kwenye kala halisi ya zile jezi zetu. Lakini sambamba na hili pia nizungumze, mpaka sasa timu ya Mbeya City watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwa nini wadhamini wasinunue jezi siwapo. Niwaambie tu timu ya Mbeya City kwa sasa haina wadhamini. Shughuli zote zinazofanywa na Mbeya City zinagharamiwa na halmashauri ya jiji la Mbeya zote, kuanzia mishahara na maandalizi yote. Na bahati nzuri hatuna madai ya mshahara hata mmoja. Maana yake ni kwamba mpaka mwezi wa 12 tumeshalipa. Tunasubiri mwezi huu tufike tarehe 20 ngapi tuweze kulipa na zenyewe ili tusiwe na deni lolote, kwa sababu hiyo ni haki yao na sisi hatuna muda wa kuweka viporo. Kwa stahiki zao zote tunawalipa, hatuna madeni. Sasa kwenye hili sasa nizungumze kitu kimoja ambacho nadhani watu wengi pia wangependa kujua kwamba tunapoenda kuzungumzia swala la jezi ni sawa, tunanunua, tunazitengeneza, watu watanunua sawa, lakini na hamna mdhamini. Ni kweli hamna hata mmoja? Wiki iliyopita tulimpata mdau mmoja amejitokeza, amesema yeye ananunua zile jezi kwa ajili ya kusafiria wachezaji, tunaita casual wear. Sasa zile amenunua pisi 50, anatengeneza pisi 50 mwenyewe. Nafikiri tunamfahamu Alilichi. Yule anatengeneza pisi 50 kwa ajili ya benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Kwa hiyo hiyo inaendelea na nimeambiwa Ijumaa tuweze kukabidhiwa, na wakati wa kukabidhiwa basi tutawaita pia ili muweze kupata ushuhuda wa kukabidhiwa ili uweze kujua. Lakini pia amesema kwa sababu hata huko nyuma alishawahi kuwa na support, amesema anarudi na kuendelea kusupport. Na kupitia hiyo basi nitoe wito kwa wale wengine pia ambao wako tayari kusupport Mbeya City wakaribie, niko tayari kuzungumza nao wakati wowote, na mazungumzo yao tukikamilisha nitatoa hadharani ili kila mmoja ajue tumepata nini. Siko tayari kupata chochote alafu nikae kimya bila kusema. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kulizungumza pia na nyie, kuna swala la hamasa. Nimekuwa nikipita kwenye matawi kadhaa. Sasa kumekuwa na changamoto ya hamasa, na hii imetokana na wanajiuliza maswali wanakosa majibu. Kwa hiyo nilipokutana nao mwanzoni wale mashabiki, kuna vitu tulikubaliana waanze kuisha yale matawi yao. Lakini pia kupitia nyie niwaambie leo kwamba nitafanya ziara ya kuzunguka kwenye matawi yote. Lakini kusudio kubwa ni kuja kupata uhalisia kwenye kila matawi, kama tutakuwa tunaunganisha mawili kwa pamoja kwenye yale maeneo, ili tupate maoni ya kila tawi wanasema nini. Tukija kujumuisha tutapata matawi yote na malengo yetu, ili umoja wetu uwe ni ushindi wetu. Kwa swala la hamasa, hatua ya mwanzo ni hiyo. Hatua ya pili, wako wadau ambao wamejitokeza kwamba kuanzia mechi zote za nyumbani watalipia viingilio ili mashabiki waingie bure. Kwa hiyo na yenyewe tutafanya utaratibu huo kesho kutwa tukishakamilisha, ili pia tuweze kuwajulisha hiyo kesho kutwa kwamba Watu wataingia bure, lakini niwaambie tu wao wala wasisubiri hiyo, kwa sababu tayari commitment yao walishafanya kwa ajili ya kulipia, na niwathibitishie tu kwamba swala la mechi ya Jumamosi ambayo tunacheza na Mbeya Kwanza, mechi hiyo italipiwa na wadau ambao wameshajitokeza, na wakishakamilisha nitawatangaza kwa maana ya watu gani wamelipia, ili na wenyewe tujue kwamba nani wamelipia hiyo mechi, ili washabiki waweze kuingia bure kwa ajili ya kuona. Kwa hiyo niombe tu mashabiki wote tuingie tuweze kushuhudia timu yetu. Lakini ndani yake pia kutakuwa na shamla tofauti tofauti ndani ya uwanja kabla ya mchezo. Kwa hiyo na yenyewe pia niwakaribishe watu wawahi kuingia uwanjani ili waweze kuangalia pia michezo ambayo itakuwa inaonyeshwa na ngoma za sita zitakazokuwepo na muziki na show zingine zitakazokuwepo, basi waweze kuhudhuria mapema ili waweze kushuhudia hayo. Lakini jambo lingine ningependa kuzungumzia swala la usajili. Tuko na dirisha dogo ambalo limeisha jana. Katika eneo hili la usajili mpaka sasa kuna press release tuliotoa mwanzoni ambao tulikuwa tumeacha wachezaji 9 na kusajili 7. Lakini mpaka jana tumesha sajili zilizokamilika ni 10. Lakini wachezaji walioachwa ni 11. Kwa hiyo timu ya Mbeya City na mabadiliko tumeyazingatia maeneo makuu yale ambayo yalikuwa yameshauriwa na benchi la ufundi.